Umeshawahi kuwa na malengo katika maisha yako na kuna vitu unapanga uvifanye, lakini kwa namna fulani ukajikuta unashindwa kuvifanya na kila siku unashindwa kufanya kile ulichokusudia na unahairisha. Matokeo yake mwisho wa siku unabaki kujilaumu. Hii inafanana kabisa na maneno ambayo Mark Twain alisema kwamba miaka 20 baada ya leo hautajilaumu zaidi kwa mambo ambayo umeyafanya, lakini utajilaumu zaidi kwa mambo ambayo hukuyafanya. Sasa kitu kimojawapo ambacho kinasababisha watu washindwe kufanya mambo yao kwa wakati katika muda waliojipangia ni kwa sababu ya kitu kinaitwa AKrasia Effect. AKrasia Effect ni neno ambalo lilipewa maarufu sana na wanafalsafa wakubwa duniani ambao wanaitwa, mmoja anaitwa Aristotle na mwingine anaitwa Socrates. Lakini hii AKrasia Effect ilitokana na historia ya mwandishi mkubwa nguli sana ambaye anaitwa Victor Hugo. Victor Hugo ni mwandishi wa vitabu mbalimbali. Kwa kuna wakati fulani aliingia mkataba na kampuni ya uchapishaji vitabu kwamba kuna kitabu atachapisha kinachoitwa The Hunch of Notre Dame, na walikubaliana kitabu hiki kichapishwe katika muda fulani. Lakini Victor Hugo, moja udhaifu wake mkubwa ni kupenda mitoko, kupenda kwenda kutembea. Kwa hiyo akajikuta ule muda ambao alikuwa anatakiwa aanze kuandika kile kitabu, kila wakati anaenda kufanya vacation, anaenda kutembea na anairisha tu, anasema mimi ni mwandishi mzuri, nitafanya kesho, nitafanya kesho kutwa. Na wale watu wa kupublish kile kitabu walipokuwa wanaendelea kumfuatilia wakawa waridhiki na milestone walizokuwa wamejiwekea. Kwa wakaona kama vile watashindwa kumeet ile deadline, watashindwa kufanya kile kitu kwa wakati. Kwa wakafika sehemu wakampa deadline, wakamwambia sasa bwana, tutakupa muda wa kufanya hii kazi. Kwa sababu kazi walikuwa wamempa mwaka 1830. Lakini baada ya muda wakaona kwamba atashindwa kufanya kwa wakati. Kwa wakampa miezi 6 tu ya kukamilisha ile kazi. Na miezi 6 ilikuwa inaishia mwezi Februari mwaka 1831. Kwa hiki ndicho ambacho Victor Hugo alikifanya. Akaamua, kwa sababu ni mtu ambaye anapenda mitoko, akaamua nguo zake zote nzuri akaenda kuzifungia kabatini, akafunga na kufuli, na ule funguo akampa mtu mwingine. Akamwambia nikikuomba funguo usinipe. Kwa akabaki na nguo yake moja tu ya kuvaa hiyo hiyo, akitaka kubadilisha basi lazima aifue ikauke ndipo avae. Kwa hiyo maana yake akawa kila anapotaka kwenda kutembea anasema nitavaa nguo gani, anashindwa nguo ya kuvaa, anaendelea kuandika kile kitabu. Na kweli kilichokuja kutokea wiki mbili kabla ya muda waliomwekea Februari, Januari, ilipofika Januari 14, 1831, Hugo akaweza kufanikiwa kuandika kile kitabu na kikatoka. Hapa ndipo ilipokuja concept ya AKrasia Effect. AKrasia Effect inajaribu kutatua tatizo ambalo watu wengi sana wanakutana nalo kwenye maisha yao. Tatizo hili linaambatana na watu kupenda vitu virahisi na kushindwa kufanya vitu vya msingi ambavyo wamejiwekea. Kuna kitu wanasafa watu wengi kinaitwa time inconsistency. Time inconsistency maana yake ni kwamba kuchagua kufanya vitu vya sasa hivi vinavyokupa furaha na faraja na unaacha kufanya vitu vya msingi ambavyo vingeweza kukujengea future yako. Sasa kama wewe ni mmoja wa watu ambao unasumbuliwa na AKrasia Effect, jambo la kwanza la kujua ni kwamba hauko peke yako. Watu wengi sana hii inawasumbua. Lakini kuna hatua tatu za msingi ambazo unaweza ukazifanya, mbinu tatu ambazo nataka nikufundishe ili uweze kujua namna gani ya kukabiliana na hali hiyo. Cha kwanza kabisa tunasema fanya kitu kinaitwa commitment device. Commitment device ni kwamba mara nyingi tunategemea kujipa nidhamu kwa kutumia kitu kinaitwa autopilot, kwa kutegemea kwamba tunaweza tu tukaamua, tuweke akiba. Tunasema nikipata pesa nitaweka tu akiba. Tunaweza tu tukaamua kutotumia muda mrefu kwenye YouTube au kwenye mitandao ya kijamii au kwenye vitu mbalimbali. Lakini tunasema commitment device kazi yake kubwa unachofanya, tunasema jaribu kuautomate functionalities ambazo unazitaka. Kwa mfano, kama wewe unasumbuliwa sana kucheza game kwenye simu yako na unapoteza muda mwingi wa kucheza game kwenye simu yako, kwa kufanya commitment device unasema uninstall hiyo game, iondoe kwenye simu yako. Usiseme kwamba nitakuwa tu nacheza afu nitajicontrol, hautaweza, kwa sababu kama umeshakuwa addicted maana yake utashindwa kufanya. Kwa hiyo unasema iondoe. Au kama unataka kufanya saving, kwa mfano wewe ni mfanyakazi umeajiriwa, unataka kujiwekea akiba kila mwezi, badala ya kusubiri mshahara wako uingie alafu baada hapo unaenda kuchukua kiasi unaenda kuweka akiba, hapana. Tunasema nenda benki, waambie wafanye automatic deduction. Unakwenda unaambia bwana, kila mshahara wangu ukiingia toeni 30% muingize kwenye account fulani ambayo hiyo account labda umeweka fixed deposit au vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo tafuta kitu ambacho kitakufanya wewe kile kitu kitokee chenyewe bila kukuhitaji wewe. Hiyo inakusaidia kukujengea nidhamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni muhimu sana kujenga uwezo wa kufanya hivyo. Usipofanya hivyo, kila siku utashindwa kufanya ulichokusudia. Kitu cha pili ambacho tunasema unaweza kukifanya, tunasema start as soon as possible. Kadiri unavyoendelea kuchelewa, kuna kitu kwenye Kanuni za physics kinaitwa inertia. Inertia ni ile resistance au kipingamizi cha wewe kuanza kufanya kitu, lakini unapoanza kufanya baadaye inajichanganya, inaenda kirahisi sana mpaka baadaye unaweza kufanya kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo tunasema ukipata wazo, ukipata jambo la kufanya, jitahidi sana kuanza as soon as possible. Anza na kile ulichonacho pale ulipo na kwa vile unavyoweza. Usubiri mpaka uwe na vingi sana. Jaribu kuanza wakati huu. Kwa hiyo kama unataka kuanza kufanya mazoezi, usubiri uwe na nusu saa, usubiri uwe na lisali moja. Kama una dakika 5, anza kufanya. Unataka kuandika kitabu, anza kufanya. Unataka kusoma kitabu, anza kufanya. Chochote unachotaka kufanya kwenye maisha yako. Unataka kuanza biashara, tumia mtaji ulio nao, lakini anza, usiache na ukasema nitaanza kesho nikiwa na vingi. Na jambo la mwisho ambalo tunajifunza kutokana na AKrasia Effect, tunasema tunafanya kitu kinaitwa implementation intention. Implementation intention ilifanyika utafiti wa muda mrefu sana, ikagundulika watu wengi sana wanasema nitafanya siku fulani, nitafanya siku fulani. Kwa sababu unachotakiwa kujua ni kwamba asilimia 98, asilimia 92 ya watu wanaoweka malengo yao ya mwaka huwa hawayatimilizi. Na hii ni kwa mujibu wa chuo kikuu cha Scranton kilichoko nchini Marekani. Kwa kuna asilimia 8 tu ya watu ambao ndio wanafanikiwa kufanya yale mambo ambayo wamejiwekea katika mwaka wao. Sasa ili wewe usiwe mmojawapo wale ambao watafeli, unachotakiwa kufanya ni kufanya kitu kinaitwa implementation intention. Implementation intention inasema kwamba useme tu nitafanya, useme nitasoma kitabu, useme nitafanya mazoezi. Hapana. Unachotakiwa kufanya ni kusema utafanya lini, utafanya wapi, utafanya kwa muda gani. Kwa badala ya mtu kusema tu kwa wiki nitakuwa nafanya mazoezi mara 3. Hapana. Implementation intention inasema utasema kwa wiki nitafanya mazoezi mara 3, siku ya Jumatatu, siku ya Jumatano na siku ya Ijumaa. Mazoezi haya nitafanyia uwanja wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kati ya saa 12 mpaka saa 1 usiku. Ukifanya hivyo unakuwa tayari umeshajitoa katika kundi la watu wengi ambao wameshindwa kufanya. Mambo haya matatu yatakusaidia sana wewe kuepuka ile AKrasia Effect na uanze kuingia kati ya watu ambao wanafanikiwa kwenye maisha yao. Ningependa kusikia kutoka kwako. Je, katika mbinu hizi tatu, unafikiri ni mbinu gani ambayo inakuhusu sana na unaweza ukaanza kuitendea kazi mara moja? Niandikie hapo chini na mimi nitakujibu na kukusaidia zaidi kupa mbinu za kufanikiwa kwenye maisha. See you at the top.